Unaweza pata maybe hata ni priest wa mwenye akubaliki kuoa, yeye hata jui marriage life inafaa iende aje, alafu anakuja kukazia msee mwingine.
And I think unajua kuna kitu moja, acha niseme uniirritate na hao watu. Wacha nikuambie out of experience and out of see, yani kitu nimewitness.
Aha.
These people are hypocrites.
Not all of them. Not all of them.
These people, I'm telling you, in my
Not all, sema me,
kwenye nimewit, that's why I said in my experience, according to what I have witnessed, these people are hypocrites.
yeah. Aha. Okay, aje sasa.
Okay, wacha nisiingie kwa details, mnaweza sikia nimekuwa sued hapa.
Wewe patiana tu example. Si lazima useme jina ya mtu. As long as you've not said someone's name, what makes you think?
It's aya, okay, acha niseme hivi. I know of someone mwenye yani anakuaga holier than thou. Okay, si priest exactly, but ni mtu wa clergy.
Aha.
Eh. So this person anakuaga holier than, unaona sermon yake inakuaga ya kuingilia watu. Like kulikuwa na a certain time kulikuwa na some kind of sherehe ile ya msichana kukuja kuintroduce watu wake.
Aha.
Ilikuwa, I think ilikuwa ruracio. Yeah, and the dad to the girl said, mimi kama mzazi niko na hiyo mandate ya kubless ama kucurse mtoto wangu.
Focus. Ala.
Na yeye anasema, but mimi kama mzazi siwezi wish kuona mtoto, siwezi wish mtoto wangu ateseke, so there is no way I would ever curse my child.
My child, yeah.
So mimi leo hata kama haungefanya hii kitu umefanya leo, either way uko na blessing yangu.
Aha.
Unaona, umesikia kitu yenye huyu mzee amesema.
Yeah.
Then that Sunday this clergy person akona sermon.